Leo tumekuja hapa sababu ya shida kubwa ambayo tuko naye Naivasha, ambayo ni bar ambayo imefunguliwa pale prison na inauza pombe ya Defco kinyume cha hii bar ni the same bar ambayo tulifunga Nakuru kwa showground ambayo ilikuwa protected na KDF. Sasa wale tu wanabiashara ambao nitawaita walagai wamekuja hapa kwa prison na wakafungua. Pombe ya Defco inafaa iuziwe jeshi peke yake. Ile bar mahali imewekwa kwa barabara na kazi yake ni kutarget raia. Sisi tunauza starehe ama tunauza pombe kwa bei ya shilingi 200. Wao wanauza 150. Na hii ni pombe ambayo haijalipiwa taxes. Hii ni pombe ambayo inafaa iuziwe wanajeshi peke yake. Hakuna mahali watu wa prison wanafaa wauziwe. Ombi langu ni moja. Leo tunaomba serikali na tunaanza na KRA. KRA, by virtue of the fact that mmekubalia hiyo pombe iuzwe pale, hawa wanabiashara wetu wanapoteza kwa siku sales za not less than 10 million na nyinyi mnapoteza 4 million. So tunaomba Commissioner General wa KRA, tunataka ile baa ifungwe, na si ifungwe peke yake, yule mwanabiashara ambaye anauzwa pale aende aitishwe hizo taxes zote ambazo sisi tunapoteza. Hiyo ni ya kwanza. Tunaomba Commissioner General wa prison, wale askari na yule mkuu ambaye amekubali ile baa iwekwe pale, tunaomba achukuliwe hatua kali zaidi, kwa sababu hiyo ni kufinyilia wanabiashara. Tunaongea na serikali ya county, tunaomba serikali ya county, ile baa wamekataa kulipa license, hawalipi public health, hakuna inspection imefanywa mahali pale. I think cafeteria ya prison inafaa itarget prison officers peke yake. Ile imefunguliwa kwa barabara ina target members of the public na ina compete na sisi. So another thing ambayo tunaomba ni ya kwamba tunaomba serikali ya county ishirikiane na sisi tuende tufunge ile bar, kwa sababu hakuna revenue ambayo wanaleta. Hawa wanabiashara ambao ni wanabiashara ambao wanauza wanabiashara wa starehe na wanafanya biashara halali. Ile mpango ambayo mmetengeneza ya kufungua ile bar ya Defco ni kutaka kufuta watoto wetu kazi, ni kutaka kufuta biashara zetu tuzifunge, ni kutaka kufanya sisi tushindwe kulipa loans. Hiyo hatutakubali. Tumewaweka on notice, failure of which tutaenda kotini. Tutaenda wapi?
We have had a discussion with all the bar owners within Naivasha because of a menace that is within Naivasha today, a menace that has come to kill most of our people. That the Kenya prisons within Naivasha today are selling the Afcon or Afco alcohol to Mwananchi, the alcohol that is only sold to the military and the defense forces. The bar owners in Naivasha are being hurt by this. Today they have called the county and even threatened not to pay their licenses. There will be a loss of so much revenue within Nakuru County. Naivasha alone, we get alcoholic license of about 100 million Kenyan shillings from just Naivasha alone. Failure for these people to pay this, it will hurt our economy. Alcohol is being sold from morning to evening. It's a 24/7 kind of business that is happening here. There is no way that we shall allow government to do business with Mwananchi. That competition is not there. So we are asking Murkomen to take charge of this and ensure that this head of prisons within Naivasha is disciplined and transferred from Naivasha. Most of the bar owners within Naivasha have started scaling down on their workers because there is no business. They cannot even generate money to pay their own rentals, their own houses. They are firing everybody. Whereas when you go to the prison ground, they are using the prisoners to erect structures day and night. So we feel whatever is happening at the Naivasha Maximum Prison today is not for the benefit of the good people of Nakuru, for the benefit of the good people of Naivasha. And we asked intervention from the powers that be.
Malalamishi yetu na hawa members ni hii klabu imefunguliwa hapa na prison, Ambaye nimekaa chini kikao na wakubwa wa prison ambaye waliniambia sio ya prison, ni askari wameshikana na wao ndio wametoa pesa, kwa sababu tuliwaambia kama ni ya prison, kama wanaweza tuonyesha ile budget ilipitishwa na serikali ya kupitisha kujenga hiyo club. Wakatuambia ni askari wameshikana, na wakatuambia hiyo pesa zinagawiwa mara nne. Kuna zenye inaenda kwa wakubwa Nairobi, zingine inaenda kwa wakubwa Nakuru, na zingine ati inagawiwa inaenda kununulia wafungwa tisio na sabuni. Ile kitu kingine nitasema kwa gavana wa Nakuru Susan Kihika, hatutaweza kulipa license kama hiyo klabu itaendelea hapo. Either wauze pombe zenye inauzwa, zingine za brewery, wakatiwe license kama vile sisi wenye biashara wanakata. Na hiyo tumesema hatutakata license kwa sababu hatutaweza, sisi ndiye tunalipa kodi wakati tunaletewa pombe na brewery, tunalipa tax, tunalipa license kama haitashughulikiwa. Na wenye tumekaa nao kikao wale wametuambia by Thursday hiyo kitu itakuwa imeshughulikiwa. Hivyo tuambia watu wa kaunti kama itaweza kuwa imeshughulikiwa, license hatutalipa. Sina lingine.